Jina langu naitwa Mhariri Steven Nchimbi, natokea Jukwaa la Uhariri hapa nchini Tanzania Editors Forum, lakini ni mwenyekiti Jukwaa la Wanahabari Afrika Mashariki. Nikizungumzia uteuzi wa ndugu yetu Amos Gabriel Makala kama katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo CCM Taifa. Amos kwanza ni mtu ambaye ana historia yake ndefu ya kiuongozi. Tukiangalia hapo nyuma, Amos ni aliwahi kuwa mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi ambao na mpaka leo ni mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi, na amewahi kuwa mbunge jimbo la Mvomero mwaka 2010. 2013 alikuwa naibu waziri wa habari, sanaa na michezo katika wizara hiyo, na amemaliza master ya biashara pale chuo kikuu Mzumbe. Mwaka 2018 Makala aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa Mbeya. Kwa hiyo baada ya kuwa amekuwa naibu waziri wa wizara ile ya habari, sanaa na michezo, Amos alikuja akarudi mtaani, lakini baadaye akateuliwa tena kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amos ni mwanasiasa mwenye msimamo mikali sana kwamba huwezi kumhonga hata kama iwe vipi. Yaani kama ni nyekundu ni nyekundu, kama ni nyeusi ni nyeusi, kama ni nyeupe ni nyeupe. Miaka ya nyuma alivyokwenda Mbeya aliwahi kumfunga Sugu na baadaye kupandishwa cheo, yeye akaenda Katavi, ambapo kule akashindwa kuuza vitumbua vizuri, vitambulisho vizuri, akatumbuliwa kisa kwenda kugombea ubunge tena. Baadaye alipotumbuliwa pale kilikuwa ni kipindi cha JPM ambao ndio alienda kumtumbua akiwa kule Katavi. Lakini Amos alitokea Kilimanjaro akihamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, ambapo alihamishwa tena kutoka Mbeya akaenda kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi, ambapo ndipo alipotumbuliwa pale. Akarudi mtaani na baada ya hapo kateuliwa tena na Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya miaka kadhaa akiwa mtaani anagonga kevanti na wadau na wananchi kama kawaida. Alikuwa mwananchi wa kawaida sana. Sasa na kuonyesha kwamba safari yake imekuwa ni panda na kushuka. Aliwahi kuwa katibu wa fedha UVCCM, ambapo aliwahi kuwa na Dr. Emmanuel Nchimbi, yeye akiwa ni mwenyekiti UVCCM taifa, lakini Amos Makala yeye akiwa ni katibu wa fedha UVCCM. Sasa hapo na kuonyesha kwamba mchezo unaweza kuchezeka vizuri kabisa, na kama ni ushindi basi Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan kashapata ushindi, kacheza vizuri kibrazil, kashashinda magoli mengi ya kutosha kabisa, kwa sababu ni sawasawa na ukiingia katika wizara alafu ukakuta kwamba bosi wako mumesoma wote darasa moja na huenda wewe ulikuwa ni kiongozi wake kipindi hicho. Sasa lazima kazi zitakwenda vizuri sana. Ni kukumbushe kwamba Mei 14, 2019 JPM alimtumbua akiwa kule Katavi. Ndugu msikilizaji, baada ya kukaa kimya sana kwa muda mrefu ndipo alipokuja akateuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akichukua nafasi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge, ambaye baadaye alhamia katika mkoa wa Pwani na mpaka leo bado yupo kule kule. Amos Makala, katibu mwenezi itikadi na mafunzo CCM, ambao ni mteule, akili imekomaa kabisa kisiasa. Ametimiza sasa miaka 52 Akiwa kwenye masuala haya ya siasa, na nikukumbushe kabisa kwamba amelelewa na chama chenyewe cha CCM, hakuwahi kuja kutoka kwenye chama pinzani, ni CCM yenyewe ambao wamemlea. Amos amechukua nafasi ya Makonda ambaye amekuwa akitikisa nchi na mwana siasa machachari aliyesoma Moshi kisa kuja kuwa mtu ambaye ni maarufu sana kupitia masuala haya ya siasa. Nikukumbushe kwamba Makala na Dr. Nchimbi wamewahi kuwa ndani katika Chama cha Mapinduzi, lakini UVCCM, na sasa mwenyekiti wa CCM Taifa alivyowateua wote kuwakutanisha tena kwa mara nyingine, mwenzake akiwa ni katibu wa itikadi na uenezi pamoja na mafunzo ndani ya chama hicho cha CCM, lakini Dr. Emmanuel Nchimbi akiwa ni katibu mkuu wa chama hicho cha CCM Taifa. Ni mchezo ambao umechezeka vizuri kabisa na wana siasa hao nguli, Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, lakini pia kuwa na mwenezi wake ambaye waliwahi kuhudumu pamoja katika henzizo katika vijana UVCCM Taifa. Hakika mchezo umechezeka vizuri sana na mama kaona mbali, na nikukumbushe kwamba CCM inao watu wengi sana ambao imewalea wenyewe na sio wale wakuja kutoka kwenye vyama pinzani. Ina vijana wake kabisa ambao imewalea toka utotoni. Hao Dr. Emmanuel Nchimbi ni watu ambao wanaielewa CCM vizuri nje na ndani. Amos Makala ni mtu ambaye CCM anaielewa vizuri sana. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba ataitendea haki nafasi yake, wala hataweza kumwangusha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu wanakwenda kuchapa kazi na mwenzake ambaye waliwahi kuchapa kazi pamoja enzi hizo. Kwa hiyo na imani kabisa wanaelewana vizuri, kila mmoja uwezo wake uko wapi. Mimi binafsi kama mhariri ni watakie kazi njema wawili hao wanapo kiongoza Chama cha Mapinduzi, na naamini kabisa wanachama wana imani nao, lakini pia chama kina imani na hao wateule wake na wataweza kukifikisha mbali. Kipekee nimpende kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaona wawili hao kwamba wanafaa kuongoza, kuendesha nafasi hizo ambazo wameteuliwa kuziongoza. Niwatakie kazi njema na nimebaki Stephen Nchimbi kutoka Jukwaa la Wahariri na pia mwanachama wa Jukwaa la Wanahabari Afrika Mashariki na mwenyekiti wake.